Naam, karibu tena mtazamaji, tunazungumzia uchumi, matarajio ya mwaka 2025. Ni mengi tumeyazungumzia hapa, pengine tutakuwa na nafasi pia na wewe kukudokezea tu. Lakini Bwana Martin, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa naulizia kuhusu fedha nyingi za serikali kuu huwa zinaelekea wapi, zinaelekezwa wapi? Ndiposa tuweze kuelewa kwamba iwapo tunaingia katika masuala ya Eurobond, iwapo tunaingia katika masuala ya kupewa mkopo saa nyingine IMF, World Bank na kadhalika, ndani ya mwaka mmoja unakuta kwamba ni fedha nyingi zimechukuliwa, lakini vile vile ni fedha nyingi zimetoka nje. Gharama za serikali ni zipi?
Bwana Nimrod, nitapeana mfano wa serikali na marafiki zetu tu, hata sisi tumekuwa kwa hiyo nafasi. Unapata kwamba uko na either ndugu yako, rafiki yako, ama wewe mwenyewe unafika mahali huwezi mudu mahitaji yako ya kila siku. No. Hauna school fees, hauna chakula, hujalipa nyumba, huja hivyo. Inakuwa rafiki yangu mmoja ameniambia juzi, wakati anataka kusaidia mtu rafiki yake akimwambia anataka pesa ya school fees, kama kuna uwezo wa kumpatia pesa kidogo ya school fees, anamwambia nipatie till ya school fees nilipe direct, kwa sababu by the time hana pesa ya school fees, chances ni kwamba hata maybe nyumba hajalipa, hana matumizi mingi tu, na kama alikuwa haja alikuwa kusaidia ule mtoto arudi shule, kuna mahitaji itakuwa tu ya dharura kuliko kurudi shule, na ile pesa itapotelea hapo katikati.
Niende hana pesa za matumizi mengine,
No. Serikali nyingi za Afrika yetu ikiwemo, tuko hapo kwamba saa hii tuseme pesa inatoka nje inakuja kwa sababu inafaa kutengeneza barabara fulani ama inafaa kutengeneza damu fulani ama mradi fulani wa stima, lakini ikifika inakuta kwamba maybe wafanyikazi wa serikali hawajalipwa, sijui nini haijafanyika, vitu tu zenye haziwezi ngojea. Sasa utapata kwamba tunaweza kuwa na sheria nyingi na tunaweza kuwa na taratibu nyingi tu, lakini ile need, ile haja ya saa ile ina supersede ile mipango yote yenye tunafaa kukua nayo. Na unapata kwamba nyingi, nyingi za hizo changamoto ni kwamba pesa yenye inatarajiwa kufanyiwa kitu fulani, hicho kitu hakifanyiwi. Na ndio utapata kwamba hizi miradi saa zingine utapata kwamba tunatembea tukisema huu mradi hujafanywa, huu mradi unafanywa. No. Unapata kwamba pesa yenye ilitarajiwa kufanya huo mradi ilikuja nchini, lakini haikuenda kwa ule mradi kwa sababu fulani, kwa sababu hii ama ile ingine. No. Kwa hivyo matumizi ya serikali kwangu ni kwamba tunachukua hela mingi. Kama last year budget, I think tulikuwa tunatarajia kitu kama 2.6, 2.5 trillion kukusanya kama kutoka kwa ushuru na zile mapato mengineyo ya kumudu mahitaji ya Kenya. Lakini ukiangalia pesa za Kenya unaambiwa kwamba katika shilingi 100 takriban shilingi 66 zinaenda kwa kulipa madeni. Na ndio ningetaka kurejelea ile hoja Bwana Kaikai alisema kwamba kwangu niko na shida kwamba kukopa ndani ya Kenya, kukopa pesa mingi ndani ya Kenya inafanya kazi inakuwa ngumu. Itakumbukwa kwamba wakati wa serikali ya Mzee Kibaki, ile kitu ilifanya uchumi ukakua kwa upana sana. Na kwangu sasa hiyo ndio nilikuwa tunaanza kufanya kazi, nilikuwa Kibera na Kangemi na wapi. Hapo nje mahali unafanyia kazi, kulikuwa kuna kuja wasichana wanacheza densi na wamechorwa michoro ya benki. Wanakuambia fungua account, tunapeana mkopo. Kwa nini? Kwa sababu Kibaki alisita kuchukua deni nyingi katika local borrowing. Kwa hivyo kwa sababu kazi ya banki kubwa ni kuuza pesa, wanabaki kwamba hawana njia badala ni kuitia wananchi mikopo.
hawana nafasi ya
Na hapo ndo tukaanza kupata ile inaitwa non-guaranteed loans, na biashara nyingi tu zikaanza kuenea.
Nitakuja kwako baadaye uniarifu mwongozo gani tunapata wakati benki zinaongeza riba, kwa sababu hiyo ni swala nyingine ambayo inamtatiza hata Mkenya mdogo kuweza kuchukua mkopo ambao pengine ungemsaidia katika masuala fulani.
Ngumu sana Bwana Nimrod, ngumu sana.
Nitakuja kwako. Hebu tuelekee Samburu tumsikize Boniface Barasa. Anazungumza na wananchi kuhusiana na mada hii, alafu nimkaribishe Bwana Kaikai. Kuna swali hapa zito kidogo nataka nimuulize. Boniface.
Nimrod Taabu, majuma manne baada ya mahakama kupiga breki mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu humu nchini, Jaji Chacha Mwita akitoa uamuzi huo na kuharamisha mfumo huo ulioweza kupendekezwa na kuanza kutekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza, kwamba ni mfumo.
Mtuwie radhi, hiyo ni taarifa ya Boniface Barasa kuhusiana na masuala ya elimu ya juu. Ni mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia baadaye mwendo wa kama saa 5 na dakika 30 au 40 hivi, lakini tutajumuika naye Boniface. Lakini Bwana Kaikai, nije kwako. Inasemekana kwamba Kenya ina pengo la dola bilioni 12 ambalo zinahitajika kufikia mwaka 2030 ili hali yake ya kiuchumi iwe sawa, na kufikia mwaka 2063 tutakuwa tunahitaji dola zingine bilioni 2 kuweza kufinance kitu wanaita financing gap to fast track structural transformation. Isitoshe, inasemekana tax to GDP ratio ya asilimia 13 ni chini ya asilimia 27, yani mara mbili ya potential ya taifa hili. Tufafanulie mahesabu hayo, tuko mbali sana kuwafikia hayo ama namna gani?
Yeah. Ni kweli nilivyotaja hapo mbeleni kwamba madeni yetu yanachukua muda mrefu na yatachukua muda hata kama waziri alivyotaja hadi 2048 ndio tutakuwa na kupumua kidogo.
Naam. Na wakati wa kupumua.
Nitaanza na tax to GDP ratio. Ni kwamba kwa kufafanua tu ni kwamba ushuru tunaopata katika nchi hii unaposema 13% na inafaa iwe 27%. 27% ni kumaanisha kwamba tuna uwezo wa kuokota ushuru, kuokota hela nchini kutoka hii 13% hadi 27% of GDP. Lakini kwa sababu kuna mianya mbalimbali, hatuokoti ushuru wote. Tunapoupata ushuru huo kuna fisadi,
Kwa mfano kwa sasa hivi naarifiwa wale wanaotoa ushuru pengine taifa hili hawafiki hata milioni 10.
hawafiki milioni hizo. Tunapoenda katika takwimu za halmashauri ya ukusanyaji ushuru, wale wanaofanya zile filing ni wachache sana, lakini Wakenya tuko wengi.
KRA, naam. Naam.
Utapata kwamba hatujafanya ile tunasema broadening the tax base, kutafuta sehemu ambazo watu wanafanya biashara.
Watu wanafanya biashara lakini hawalipi
Kwa mfano niseme tu matatu industry hawalipi ushuru. Dereva analipwa mshahara wake, anaenda nyumbani na conductor kwa sababu analipwa pesa taslimu.
kwa sababu wanalipwa pesa taslimu.
Kwa hivyo inafaa to formalize employment in some of these informal sectors. Kama unapoenda pale Gikomba, wako wale wanaweza lipa ushuru lakini hawalipi. Kwa nini? Hawako katika tax net, ile tax net. Kwa hivyo utapata kwamba tuna uwezo wa kusongesha ukusanyaji ushuru kutoka hii 13%, nafikiri saa hizi tuko 18, tufike 22 of the GDP, hata hiyo 27 tunaweza. Lakini shida ni kwamba serikali na halmashauri ya ukusanyaji ushuru inategemea wale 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 wanaolipa, na ndio sababu sasa wale wale wanaolipa ushuru ndio wanaumia sana.
KRA. Naam. Na ndio maana inarudi kuwatoza wale wale ushuru zaidi.
Kwa hivyo ikiwa tukipanua ukusanyaji ushuru vizuri, tutoe ufisadi, tutoe matumizi mabaya, hii percentage ya tax to GDP ratio tunaweza ifikia.
Naam. Basi wacha niulize swali la kizushi kabisa Bwana Kakai. Wale walioko katika nafasi ya kuhakikisha kwamba tunakusanya ushuru zaidi ni watu waliosoma kama wewe, ni watu wenye uwezo, hekima na busara ya kuipa ushauri serikali ya jinsi ya kupanua kwa mfano tax net, tax bracket na kadhalika.
Kweli
Ni hakuna nia ama hakuna njia?
yote mawili Nimrod. Nia ipo, lakini nia hiyo haifikii pale inafaa ifikie, kwa sababu sisi kama wahasibu ICPAK tumetoa mashauri mengi, ushauri mwingi. Serikali yenyewe ina advisors wa kutosha, lakini wanaandika vizuri yale mambo yote haya tunaongea hapa, lakini kuyatimiza ndio jambo ambalo limekuwa ngumu kidogo. They go for the easy target. Wanasema basi huyu anatoa ushuru, tumtoze tena.
Tumtoze zaidi.
Hawana ile bidii ya kufuata yule hatoi ushuru. Na katika hiyo hali ya kutofuata pia kuna ufisadi, tuseme ukweli. Utapata kwamba hata wale maafisa wanapokuja kwako wanasema hujatoa ushuru huu, hujalipa ushuru huu, bado ilifaa ulipe ushuru bilioni 1. Umeona visanga hapa wanafukuzana pale na pale, baadaye hiyo shughuli inaisha. Jambo la 12 billion tusije tukalisahau 2030 na 2 billion 2063.
Ni projections, lakini yafaa tujue kwamba ikiwa hatutakuwa na nidhamu, 12 billion itapita hapa, itaenda zaidi. Ikiwa hatutakuwa na nidhamu, 2 billion ya 2063 ambayo umetaja itapita zaidi. Shida ambayo tumekuwa nayo kama Wakenya katika hali zote za uchumi, public debt, tax collection ni nidhamu. It's just discipline. We completely do not deliver on what we say. Tunasema hili na tunafanya hili. Ndio deni lipo, lakini mbona hatuwezi kutumia hela ambazo tunaweza kupata na tupunguze matumizi yetu? Bajeti itakaposomwa, Nimrod na Wakenya mnaonitazama, utapata kwamba imeongezwa pia. Itatoka pale ilikuwa imeongezwa. Kunakuwa na ile deficit ambayo pia itaongezwa, ingawaje serikali mwaka jana ilijaribu kupunguza ile deficit, mwaka huu washatoa ile budget policy statement draft, tunatoa maoni leo na kesho ndio lazima tuyafikishe. Wanajaribu kupunguza ile budget deficit, lakini bado ipo. Kwa hivyo nidhamu tu ndio hatuna, lakini hela ziko Kenya. Shida ni kwamba mtoza ushuru anafuata wewe ule pekee, kwa sababu anajua uko wapi.
Kwa sababu anajua niko wapi. Sawa Bwana Kaikai, nitarudi kwako. Lakini Bwana Chomba, kuna masuala mengine ambayo yanaweza kusaidia serikali katika kujikwamua katika matatizo ya madeni na kuwa na ushuru mkubwa, na hiyo ni kupitia sekta tofauti. Kwa mfano, sekta ya uzalishaji chakula, kilimo ni sekta moja ambayo inaweza ikaipa serikali mapato. Sekta nyingine ni masuala ya viwanda, ambapo unarahisisha ufanyaji biashara na kuanzisha viwanda, kujenga imani kwa wananchi na wawekezaji kutoka nje na kuweza kutoa ajira. Sekta nyingine muhimu ambayo nafikiri kwa sasa hivi tunaipoteza kabisa ni sekta ya utalii. Manake pale unapata sarafu za kigeni moja kwa moja. Tueleze kuhusiana na sekta hizi na iwapo kuna maono yoyote, kama tutarejea siku za nyuma ambapo tunaona kwamba serikali inakuwa na nia ama ile tunaita intention ya kukwamua sekta fulani kwa lengo la kukusanya ushuru wa aina fulani.
Asante sana. Kusema ukweli ni kwamba among zile sectors zinatarajiwa, na si Kenya peke yake, ulimwengu mzima, kwamba ndo zitakuwa sectors of the future, mmojawapo ni agriculture. Mambo ya kilimo ni iko na uwezo ama potential ya kubeba zaidi ya 60% ya economy ya nchi ya Kenya. Na kwa hivyo ile kitu tunafaa kufanya ni kwamba serikali inafaa kuwekea muhimu na makini sana, tukue very intentional kukuza mambo ya biashara ya kilimo. Na kutoka kwa watoto vile wanasoma, ile tunaita orientation. Unajua shida yetu Kiafrika ni kwamba zile vitu muhimu watu huja kuzipata ama kupatana nazo wakati they have already formed opinion ya maisha. Unapata kwamba ukiwa form 3 ama first year ndo unafunzwa mambo ya agriculture ama ndo unafunzwa mambo ya Pan-Africanism na wewe ni Mwafrika. So tunafaa kuanzia pale utotoni, kama hii CBC yenye tuko nayo, tuwekee kilimo kwamba ni kitu cha maana zaidi, kwa sababu watu lazima watakula. Tufanye teknolojia gani ama gani ama gani, hakuna teknolojia ya kufeed stomach. Kwa hivyo lazima tutakula. Kwa hivyo tukiweka uchumi kwa agriculture as the pivot, na Mungu ametujalia na hali ya hewa na hali ya anga yenye inaambatana na kilimo. Tukifanya hivyo, ekonomi yetu itakuwa mzuri sana, na watu wengi hasa vijana wataingilia kilimo. Kitu the disconnect ya ekonomi yetu ni kwamba wale watu wenye wako na nguvu ya kufanya kazi na kufanya biashara na fikira, very versatile mind, hawajaonyeshwa kwamba kilimo kiko na biashara. Saa hizi vijana wetu ndo wako na nguvu ya kufanya kazi. Wakipata kwamba ukifanya biashara ya kilimo kuna vile itaweza kukuwezesha kujimudu, waweke hiyo energy na nguvu yao kwa biashara ya kilimo, itakuwa mzuri na watafanya kazi mzuri.
Asante.
Ukienda kwa utalii, utalii ni moja kwa moja, na mimi kwangu huwa nasema kwamba serikali itabidi ifike mahali ya kufanya kazi na wale tunaita professionals.
No.
Nikitaka kufanya mahesabu siwezi sasa kujifanyia mahesabu, nitaenda kwa Bwana Kaikai.
No.
Kwa hivyo kuna wale watu wamebobea katika Utalii. Na sio jambo geni, hatufanyi jambo geni, we are not reinventing the wheel. Tumebobea katika utalii. Ni wapi tunapoteza njia? Tuko na another serious
Maana tunapoteza idadi kubwa kwa majirani zetu Tanzania.
bwana, na unajua sasa tunaipoteza bado tukiongea. Kwangu kuna kitu very important yenye imepoteza pesa mingi sana kwa hii nchi. We are not intentional, ama hatujakuwa very intentional na kufanya kazi na the very best. Unapata kwamba niko kwa mahesabu, badala ya kuchukua Bwana Kaikai, nitachukua mtu mwenye haelewi mahesabu, mwenye alifanya kilimo ndo anaongoza mahesabu. Unapata kwa hiyo industry ina haibobei. Kwa saa hizi kuna haja sana kwa hii nchi. Saa hii tunasema hakuna kazi nchini. Watu wengi tu ukiwauliza watakwambia hakuna kazi. Lakini ukweli ni kwamba leo hivi tumeamka, kuna mtu anatafuta mtu wa kazi na kuna mtu anatafuta kazi. Lakini mahali tumefikia bado hatuna njia ya kupatanisha hawa watu.
Hao wawili.
Hizi vitu lazima tuzifanye na lazima tufanye mipango ya kujua kwamba Bwana Nimrod amebobea katika hii na yeye amebobea katika hii, watapatanaje?
Bwana asante sana. Wacha tumsikize Enoch Musi kutoka kaunti ya Machakos. Nafikiri anajumuika na wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo, uchumi, matarajio ya mwaka 2025, alafu tupate kauli zetu kutoka kwa viongozi kabla ya kugeukia mada nyingine.
Boni. Naam, asante sana Nimrod. Hii leo tuko hapa katika eneo la Tala katika eneo bunge la Matungulu ambapo tutapata nafasi kuongea na wananchi watupee matarajio yao ya huu mwaka wa 2025. Wacha tusikie maongezi kutoka kwa wananchi. Karibu, naanza na majina.
Alo, majina yangu naitwa Joseph Musau. Mimi ni mchungaji na kanisa la JCC. Tuna matarajio ya hali ya juu kwa sababu hali vile ilivyo katika taifa letu, ya kwamba matarajio yangu binafsi kama mtu na kama mhubiri ni kwamba tudhibiti hali maongezi katika siasa zetu, tutazame vyema maongezi na hali tunayoisema, jinsi ya kukosoa serikali ama kuchangia katika jambo lolote, kwa sababu kila anaposimama anachukua mlengo wake, kama ni upande wa vijana ama ni serikali. Na katika malumbano haya tutakosa kuelewa ni nani siye nani, lakini tukisha weka joto la kisiasa chini na tutazame kuwa na mtazamo mmoja kama Wakenya, tutasababisha hali yetu ya uchumi kukua, na pia mambo ya adoption itakwisha, kwa sababu ni kama kuna mashindano baina ya vijana na pia serikali iliyopo mamlakani. Lakini kama tungeweza kama viongozi, hali ya kiuchumi wetu uko chini na watu wana mahitaji mengi sana, wana shida hapa mashinani. Lakini kama itawezekana tuangalie mambo ya uchumi wetu na tuchangie katika kujenga uchumi wetu, hali yetu ya kisiasa na hali yetu ya kimaisha itakuwa bora zaidi, kwa sababu uchumi ukiwa sawa, kila mmoja atakuwa katika hali inayofaa.
Karibu, naanza na majina.
Kwa majina yangu ni Thomas Mutiso, mkaaji wa hapa Tala, na mimi ni mwanabiashara hapa katika soko ya Tala. Kulingana na mimi na matarajio yangu ile ambayo tunatarajia ni kuwa ya kwamba uchumi angalau kama inaweza shuka, kwa sababu kusema tu ukweli tumefinywa. Yaani tumefinywa, unapata mimi kuna saa ingine huwa na hustle katika bodaboda, upande wangu wa bodaboda unapata mafuta iko juu, kwenda kubeba yule mteja hana zile hela ambazo mimi mwenyewe ninamlipisha. Ukiangalia pikipiki yenyewe unapata ni ya loan, ukiangalia hata simu yenye ninatumia inaenda inazimwa na watu wa mkopa. Ukienda kuangalia hata bibi natumia pia bibi ni wa nini, ni wa mkopo. So serikali tafadhali, tunaomba mtuangalilie. Tukienda upande mwingine wa shule tunaenda tunapata mambo ya basari, hii pesa ya help kama inaweza rudishwa kwa national government, upate hizo pesa zote zikienda kwa shule, watoto wanahudumiwa. Asante.
Naam, Nimrod, hao ni maongezi kutoka katika eneo la Tala ambao wananchi wanasema wamefinywa kiuchumi na serikali iangalie venye inaweza teremsha mafuta na bidhaa zingine. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui, kwako studio.
Asante sana Enoch Musui akizungumza. Bwana Kakai, nafikiri kwako nije na mahesabu mengine tena, kwa sababu hapa katika ripoti moja naiona ni kwamba katika huu ukuaji wa uchumi ambao tunaozungumzia kwa sasa hivi ambao ni kati ya asilimia 5.6 na asilimia 6, ni kwamba unatazamiwa Uwe unaweza kutoa nafasi kwa watu 680 kupata kazi, watu ambao wametoka vyuo vikuu, wametoka vyuo anuai, wametoka vyuo vya kiufundi 680,000, lakini wengi wao hawako kazini.
Ndio.
Inatazamiwa kwamba iwapo ushuru ungekuwa kwa uchumi ungekuwa kwa asilimia 7.3, basi ingetoa nafasi za ajira mpya milioni 1.36, ambayo ni sawa na kusema mara mbili ya hiyo. Vipi serikali iweke mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana ambao wanatoka katika vyuo ambavyo tumetaja wanaingia moja kwa moja katika kazi? Iwapo hivyo haitafanyika, vipi waweze kutekeleza mazingira mazuri ambao mtu anaweza kufanya biashara zake, na ni biashara zipi ambazo zinaweza kustahimili athari na changamoto za kiuchumi ambazo kama ulivyosema hapo awali ziko katika mataifa mengi ulimwenguni?
Hesabu yako ni ya siwezi sema ni ya ukweli ama si ya ukweli, lakini inaashiria mambo mawili. Ni kwamba tunaposema uchumi wetu unaelekea 5.6 up to 6%, lakini hatuoni hiyo kazi. Ni kwamba tumeweka miradi ama serikali imeweka sehemu ambazo hela mahali ambazo hazihitajiki. Jambo la kwanza ni manufacturing. Manufacturing industry ina create employment direct.
Direct, moja kwa moja.
Tukitoka mwenzangu alieleza zaidi kuhusu kilimo.
Kilimo. No, no.
Kilimo tunapokula ile inabaki, mbona tusifanye ile food processing, the next steps, value addition. Hatufanyi hiyo. Sisi twatengeneza, baadaye tunatuma hivyo. So manufacturing sector, ikiwa hii percentage itasimamia na tuweze kukua na ile kupatiana incentives kwa manufacturing sector, kazi zipo bila kutafuta. Lakini manufacturing sector inaumizwa na mambo mawili. Wakenya hasa na regime ya ushuru inategemea sana kuleta vitu kutoka nje, importations, na exportation hatuna.
Kutoka nje.
Kwa hivyo hapa tu manufacturing, kwa mfano ile export processing zone ipewe amnesty fulani, employment inakuwa created. Jambo la pili ni small and medium enterprises. Ikiwa tutawapa nafasi hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuwa na nia ya kupata mkopo kwa benki, katika benki, lakini kwa riba ya chini.
Kwa riba ya chini. No, no.
Hawa ndio wenye wanafungua kazi, uchumi unaendeshwa na hawa watu. Transport sector, tunapoangalia tuwapee nafasi, na nitaendelea kuongea mambo ya stimulus package, kifurushi cha kuchochea uchumi. That is all that is needed. Tax regime ambayo inaweka kampuni ikuwe na nafasi nzuri, kazi itapatikana. Agriculture, kazi itapatikana. Service industry, kazi itapatikana. Tunapofika Kenya tunasema tourism alivyoongea pia ina create employment, wale wanaotembeza watu hapa na pale kwa hoteli, it's a whole value chain. But kile tunafaa tufanye kama nchi na itabidi tufanye, kwa sababu tunapoendelea hivi itafika mahali hatutaweza tena. Lazima tuweke miradi ambayo ina create employment. Kuna shughuli ambayo serikali inafanya kwamba kuwatuma watu Saudia, Qatar kufanya nini.
Kwenda kufanya
Sikatai, ni njia moja nzuri. Hivi karibuni tutaanza kupata inaitwa nini, remittances zile za diaspora, lakini hazitoshi. Mbona tusiweke miundo msingi hapa kwetu ili tuweze kuwapa hawa watu kazi hapa? Kwa hivyo mambo yangu ni matatu tu, kwamba lazima tupatiane tax incentives kwa zile manufacturing sector, tupatiane tax incentives kwa wale wafanya biashara wadogo, na hasa tukue na ile kupunguza riba. Central Bank ifanye kazi yake, na general economy inaposemekana ina grow, Ikuwe inakuwa kweli kwa ukweli.
Naam.
Unaona watu wanapata kazi, unaona ushuru unapatikana, lakini hizi zingine bado ni statistics tu, hatuoni.
Yote 9, 10 lazima tulipe jambo fulani muhimu, kwa sababu ndio tuende na wakati na pia tuwe na ushindani mkubwa ulimwenguni. Lazima tukumbuke kwamba teknolojia ni kitu muhimu.
Lazima
Na ni maswali nitakupa nafasi pia Bwana Kaikai uweze kuzungumzia. Sasa teknolojia inaingilia wapi? Kwa sababu ukiangalia kazi za sasa ambavyo idadi nimezungumzia, unaweza kuona vijana 600,000 ambao wametoka vyuo vikuu wanahitaji kazi. Lakini zile kazi nyingi zinaongozwa na mtazamo wa masuala ya teknolojia ambao kila siku inakuwa na kubadilika.
kabisa.
Kabisa.
Na hatuonekani tuko tayari kuwekeza katika masuala ya teknolojia katika taifa hili.
Asante sana.
Naam. Yaani sisi tunataka watu wafanye kazi za sulubu.
Niruhusu niseme kwamba hilo swali ni nzuri kabisa, na kwangu saa hizi kama kuna kitu inani consume kama mtu ni kwamba nimeamka na nilianza kusema kwamba mahali COVID iliingia iliforce watu wengi waende kwa technology. Juzi nimetunukiwa kwamba nimeweza kutembea Marekani na nikakuwa niko Seattle mwezi wa Disemba. Na unajua Kenya tunaongea mambo ya kufanya kazi kwa mtandao, inakuwa haijatuingia hasa wale wenye tuko katika age bracket fulani, vile nilianza kusema. Lakini nimefika kwamba nikapata kwamba watu hawafanyi kazi ile tunasema 8 to 5. Watu wanapewa kazi kwa mtandao na wakubwa wao na hizi makampuni kubwa, unaambiwa kwamba Nimrod, hiyo kazi ni ya masaa 5. Na hata uifanye na siku 2 ama uifanye na sekunde 2, unalipwa masaa 5.
Na wewe ushamaliza. Sama.
Nasema nini? Nasema kwamba tumefika mahali kwamba saa hizi teknolojia ndo yenye inaongoza uchumi. Na ndio nikasema kwamba na mwananchi anielewe vizuri, kwa sababu hili nafikiria ni jambo la muhimu.
La kusisitiza.
Nimekuwa nikifikiria sana kwamba pamoja na kuwa kwamba tuna changamoto nyingi tu za mambo yenye tumeongea, changamoto yenye inatuchanganya zaidi saa hizi ni kwamba hatujaweza kuembrace teknolojia. Nimeanza kusema kwamba economy yetu inatoka mahali tulikuwa tunafanya kwa karatasi, imeingia kwa teknolojia. Kwa mfano, wenye wanafanya kuuza maziwa siku hizi, ukiwa na mfanyikazi mwenye anakufanyia kazi ya kuuza maziwa, anauza maziwa na huko karibu, lakini unapata ripoti kwa simu yako. Nikasema kwamba kitambo mama yangu alikuwa anakuja Nairobi Gikomba, anachukua nguo, anaenda anapanga, anaanza kuuza. Hivi tuko nawe saa hizi. Leo biashara nyingi zinafanyika kwa mtandao. Nikitaka kiatu nitaletewa hapa nje, nikitoka tu hapa nje nitakuwa nimeagiza na imekuja. Itafanyikia nini mwenye wale wa age mate wangu, wale tuko miaka 40 kwenda juu, wenye hatuja embrace technology? Ni kwamba bado nitabaki pale, ingawaje sasa the economy imeangalia pahali ya digital economy. Ukiangalia wizara ya ICT imekuwa na campaign kubwa sana ya mambo ya digital economy. Leo Bwana Nimrod, itakumbukwa kwamba the biggest foreign exchange ana Kenya saizi ni ile tunaita diaspora remittances. Imepita majani chai, imepita kahawa, imepita kila kitu. Wale watu wenye wanatumwa, tuko na takriban 4.5 million people, young people wenye hawana kazi na wamehitimu. Ukienda huko nje, yule mtu mwenye tuseme kama sahii niseme, nikupatie mfano tu, niseme Seattle, Washington State. Yule mtu mwenye hajasoma, hana kitu anaelewa, ni ule unaambia fagia hapo, analipwa takriban shilingi 25,000 kwa siku. Lakini connection ya hizi kazi na wale wa Kenya wenye wako pande hizi inakuwa ngumu sana. So itabidi kwamba tu embrace technology, tukuje na mitambo, na najua ziko zinatengenezwa mahali za kushikanisha watu kwamba Nimrod anataka kazi. Saa hii wale watu tunaita plumbers, wale watu tunaita electricians, wale watu tunaita mahesabu na watu wa kufanya stima, wengi wao sana wanahitajika, wako mahali lakini hatujui wako wapi.
Lakini hatujui kuwaunganisha.
Consolidation.
Unaenda hapa industry area unapata kuna mtu amekuja kutafuta kazi na kampuni inatafuta kazi ya electrician, lakini yule anakuja kutafuta kazi anafanya kazi ya mason. Hawapatani. Lazima tu embrace technology, ndo mahali, kwa sababu economy inaelekea kwa teknolojia, tupatane nayo.
Nimekupata Bwana Mali. Naam. Naam. Asante sana. Basi wacha nipate kauli za mwisho tu kwa sababu tunataka tuingie mada nyingine ambayo tunazungumzia elimu ya juu. Bwana Kaikai, nianze na wewe tafadhali.
Langu labda
Pamoja na kukumbatia teknolojia.
teknolojia ni lazima, hatuwezi ku overemphasize. Teknolojia ni lazima, hata tunapofika hapa ni teknolojia, kila kitu ni teknolojia. Katika ICPAK yenyewe tumeweka teknolojia kabisa, naweza pata
Lakini pengine pia wakumbushe Wakenya kwamba wakati mwingine serikali ina mipango mizuri, lakini Wakenya wanakaidi sana.
yes.
Kwa mfano, unaposema kukusanya ushuru zaidi, utakusanya ushuru zaidi wakati kwanza umesajili biashara yako, pili umesajili wafanyikazi, tatu tunajua uko wapi, una kadi za kufanyia biashara na kadhalika.
Sasa ndio ndio hivyo, ndio hiyo. Ziko wapi?
Maana bila hivyo itakuwa mchezo wa paka na panya, sio?
Ni kweli. So teknolojia inatusaidia kwa mambo mengi, Nimrod unavyosema hivyo, lakini Wakenya umetaja vizuri, wagaidi kidogo inaposemekana wafuate njia fulani tuko na katiba ina kila mtu kotini.
Kila mtu ana
Lakini kwa uchumi kukua hasa wa Kenya, jambo la muhimu tuwe professionals, tuwe watu wa aina gani, tutoze ushuru, tutoze nini. Langu kwa Wakenya ni kwamba tuwe watulivu. Kuna kabila moja hapa nchini husema kwamba pesa hazipendi kelele. Tupunguze kelele. Tupunguze kelele. Tuko na kelele nyingi kila kitu. Kwa hivyo hata miradi unapoangalia hii budget policy statement ambayo imetolewa draft, ina mambo mazuri, lakini itafika mahali ya implementation hatutaki, tunataka hii, tunataka hii, kesho tunakataa hii, tunakubali hii. Kwa hivyo tuwe watulivu kidogo. Jambo la pili ni kwamba serikali nayo iwe na certainty in tax. Si leo tax ni hii predictable.
Predictable tax regime.
Ile tulifanya kazi kubwa sana na Wizara ya Fedha na KRA, ICPAK, tulifanya kazi kubwa sana. Tukatengeneza ile inaitwa National Tax Policy. Ikaenda mpaka bungeni, ikapitishwa, ikakuwa approved, iko pale. Lakini haitumiki, utekelezaji haufanyiki.
utekelezaji haufanyiki.
So tukiwa na ile certainty in tax collection, unajua kwamba mwaka huu tax itakuwa hii na itachukua muda huu ndio tufike hapa. Hata wale wawekezaji, private investors, wanapokuja wanajua kwamba nikianzisha kampuni ya kusiaga ama kutengeneza cement itachukua mimi miaka 5, 10 ndio ni break even, lakini ushuru percentage fulani itakuwa bado ipo. Lakini sasa leo ushuru huu, kesho ushuru huu, inakuwa ni shida.
Kesho ushuru mwingine. Naam.
Hata biashara zinaumia sana. Lakini pia mambo ya ufisadi, Wakenya popote walipo, Nimrod, tusije tukasema juu chini, the blame game can't help. Ufisadi katika ukusanyaji wa ushuru popote pale inafaa tupunguze, na ikiwa si kupunguza tuache.
Tuache kabisa. Asante sana Bwana Kaikai, nasema asante sana.
Asante.
CPA Philip Kakai ambaye ni mwenyekiti ICPAK ametutajia mawili matatu 6 7 8 10. Nafikiri mmeweza kufafanua na kung'amu kweli kweli. Bila shaka nafikiri ukiwa mkarimu tutakualika tena, manake nafikiri tutakuwa tunazungumzia masuala ya uchumi, biashara, hata tunapoelekea katika kutunga bajeti na kadhalika.
Asante kabisa.
Kwa hivyo asante sana na tutakualika wakati mwingine. Bwana Chomba, najua unabakia katika mada hii nyingine, tuzungumzie masuala ya vijana ambao tumewataja kidogo, wanatafuta kazi lakini hawajui wazipate wapi. Alafu CBC nayo imebadilika. Sasa katika miaka mitatu inayokuja kuna kizungumkuti.
Kabisa.
Kwa sababu nasikia kuna kitu inaitwa pathways. Sasa zile pathways kidogo zinaleta hali ya kukanganya. Asante sana.
Asante sana.
Tutazungumzia masuala ya elimu ya juu. Mtazamaji usiondoke hapo.
Nashukuru. Hiyo.